Na sikudhani kama niko duniani. Nilihisi labda niko sehemu nyingine kabisa ya tofauti. Mama mkwe kasema ni mwanga alikupeleka kuzimu au alifanya nini? Umeelewa?
Na mama mkwe maswali yake kidogo kidogo anataka kujua kiundani zaidi.
Alitaka kujua ni nani yani mimi, unaona. Kamwambia sio mwanga. Sio mwanga tena, ni mtu ambaye ana imani yake thabiti, umeelewa. Kamwambia kwamba yule mwanaume napokuwa naye kwenye 6 kwa 6, yani tunapokuwa tunafanya tendo la ndoa, huwa najikuta, huwa namuona kwanza kama sio yeye yule, alafu ninajihisi mimi sio mimi, alafu ninahisi kile chumba ambacho tumo mimi na yeye sio kile, tuko sehemu nyingine, umeelewa. Paulina alimfungukia akamwambia kwamba hivi yani japo mimi nilitolewa usichana na mtu mwingine, lakini nahisi yule ndio aliyenitoa usichana, umeelewa. Mama mkwe akuridhika kama kawaida, akamwambia tena, akamwambia kwamba hivi bado sijakuelewa, umeelewa. Ina maana anataka ajue tena vile vile. Akamwambia kwamba mimi mme wangu yule, mme wangu ni mtamu kushinda wanaume wote ambao nimekutana nao, umeelewa. Sasa mama mkwe SMS aliyoiandika pale ndo kidogo na mimi ilinichanganya. Anamwambia kwamba nitaamini vipi au unanithibitishiaje? Umeelewa? Paulina alicheka sana. Sasa akamwambia mama, mimi nakuthibitishiaje tofauti na maneno? Ndo nakuthibitishia kwa maneno hivi kwamba mimi mme wangu ni mtamu kuliko wanaume wote nilokutana nao. Umeelewa? Ni mwanaume ambaye nikifanya naye, unaelewa, ninalizika, alafu ninajihisi sio mimi. Muda mwingine ninahisi kama tuko mawinguni mimi na yeye. Unaona? Muda mwingine ninahisi tuko juu ya bahari hivi tunaelea pasina kuwa na nini na maboya wala kitu chochote. Umeelewa? Akasema inakuwa vipi mpaka inakuwa hivi? Paulina na yeye wanasema mtoto wa nyoka si ni nyoka. Kamwambia kwamba inakuwa hivyo hivyo pindi tunapokuwa tunafanya. Umeona bwana. Mama mkwe kasema ina maana unataka kuniambia kwamba huyu mwanaume ni mwanaume ambaye ana utamu wake yeye pekee, yani ni mwanaume ambaye ana utamu kushinda wanaume wote hapa duniani. Paulina akasema hapa nina uhakika ni kweli. Mama mkwe kasema kwamba ina maana huyu ana utamu na ufundi kumshinda hata yule aliyokuwa babako. Paulina akasema kwamba japo mimi sikuwahi kujua utamu wake, lakini huyu inaonekana ni zaidi ya baba yangu mzazi. Umeelewa? Mama mkwe alicheka sana, unaona. Mama mkwe kacheka, yani kama yani aliandika kama vile ukurasa, yani SMS hivi, yani tuseme mwanzo wa simu pale kwenye screen unaposoma saa kama mpaka hivi mwisho, yani maandishi ya kucheka tu mwanzo mwisho, umeelewa? Sasa Paulina akasema mbona unacheka? Unaona. Mama akasema kwamba ninatamani sana na mimi kuja kukutana na mtu wa namna hiyo, umeelewa? Alafu akamuuliza tena Paulina swali lingine, je, unaamini ya kwamba atakuja kutokea mwingine zaidi ya huyo? Unaona. Paulina akamwambia sidhani, nadhani huyu ndio wa mwisho. Unaona. Mama akamwambia sasa kama huyo ndio wa mwisho na mimi ninatamani kukutana na mwanaume wa design hiyo, inakuwa vipi? Umeona hiyo ngoma? Paulina akamwambia ndio tayari ushachelewa. Umeelewa?
Anamwambia mama yake hivyo. Yaani wanachati kama ni marafiki tu.
Ya, ndo tayari ushachelewa. Na mama yake naye kama kawaida Haishiwi, kamwambia nitachelewa vipi na wakati mimi bado niko hai? Kamuuliza, kwani mwanangu mimi nimezeeka? Binti kajibu hapana. Sasa nitachelewa, nimechelewa vipi kukutana na mwanaume huyo na wakati bado mimi sijazeeka na bado mimi niko hai? Mimi nina uhakika nitakutana na huyo mwanaume. Umeona hiyo ngoma sasa hapo? Sasa na mimi kipindi nasoma hizo teksti huku sasa najiuliza, mwanaume huyo sina maana ndo mimi? Ina maana atakutana na mimi vipi? Umeelewa? Alafu sasa nikarudi kule nyuma, zile simu sasa zikanijengea picha kwamba aha, kumbe ina maana mama mkwe alivyokuwa ana chat na mwanae, baada ya kujua ukweli huu, kujua hiki, ndo maana mama mkwe anakuwa ananipigia usiku, ananisumbua sumbua, anaongea maneno ambayo hayaendani kabisa, kwa sababu yule ni mtu wa heshima. Umeelewa? Nikapata jibu nikasema yes, ndo hivi. Umeona? Hasa kuna SMS moja anamwambia mwanae kwamba hivi hivi mwanangu, mfano wewe ukamzaa mtoto, baada ya kumzaa mtoto wa kike akawa mkubwa, kuwa mkubwa, wewe kuna mwanaume ambao ulitokea kumpenda sana, ila huyu mwanaume akaja akatoka na binti yako kabla wewe hujampata huyu mwanaume. Umeelewa? Alafu na wewe yuko moyoni bado, unaelewa, na wewe unajua kabisa kwamba huyu anatoka na binti yangu. Alafu siku moja yule mwanaume akakufungulia moyo akasema kama unahitaji ingia, wewe utafanya nini? Na yule mwanaume unampenda. Umeelewa? Paulina akasema hapa inahitaji uamuzi mgumu, kama nampenda sitojali. Umeelewa? Sasa ili swali ukiliangalia, ina maana mama mkwe alikuwa anamwambia Paulina kwamba iko siku tutafanyaje? Tutashare. Umeelewa? Iko siku tutashare. Unaelewa? Imeenda ikapigwa simu tena nyingine. Baada ya kupigwa simu, huyu alikuwa ni mjomba, sikutaka kuipokea ile simu. Umeelewa? Ikabidi niache iite, imeita, imeita, ile nashika tena simu ikapiga tena, nikaiacha simu. Mwisho nasikia Paulina anafungua mlango akiwa anakuja huku chumbani. Simu ikakata, nikamwambia naona hapa hivi kapiga mjomba. Umeelewa? Kapiga mjomba simu hapa hivi, so ongea naye, nikakata, si nilikuwa kwenye SMS, nikacancel kule, unaona. Akajua simu yake iko salama vile vile, kampigia mjomba, wakaongea mambo ya nyumbani huko, unaona. Wameongea wenyewe wakayamaliza. Sasa mimi ndo nikawa msemo wa watu, nikawa na skuti kichwani kwamba hiki ndicho kisoma kitakuja kutokea kipo au walikuwa wanataniana. Umeelewa? Nikasema sawa, mimi nitaishi. Mwaka wa tatu kaingia na miezi miezi ikapita pita hapo hivi.
Kwa ile safari ilikufa baada ya kusema kutokea ule tatizo pale jirani kwako.
Ya safari ile ilikufa, unaona, mama mkwe naye akairisha, unaelewa, na Paulina pia akairisha. Ndo kama nilivyosema kwamba nilipata kidogo nani mwili haukuwa sawa, nikawa na umwa umwa, Paulina ndo akawa anaenda shamba kusimamia wafanyakazi, na maana yeye ikabidi ndo awe kama sasa baba pale asimamie, umeelewa, mpaka ndipo kuja kupata afueni, yani mwili ulipokuja kukaa sawa, na maana safari tena hapo hivi ikawa imefanyaje, imekufa, umeelewa. So ngoma hii imeenda imeenda imeenda. Siku moja mama kanipigia simu kaniambia njoo nyumbani kuna matatizo. Nikamwambia je, nije na mke wangu Paulina? Kasema ukija na mkeo Paulina, shughuli zako za shamba ni nani atakayesimamia? Nikasema kweli.
Kwa sababu mfanyakazi ni mfanyakazi tu, alafu hususan vibarua wa siku. Anaweza akakwambia nimemwagilia, nimepalilia, kumbe hamna kitu chochote, nimepiga dawa, kumbe hamna alichofanya. Ukakuta mazao yameharibika, afu kaingia nini? Hasara, unaona. So ikabidi nimwache Paulina. Unaona. Mimi nikaondoka mpaka Mwanza Kisesa. Nilipofika nikamwambia mimi nimefika, so tuma mtu aje anipokee. Akasema haina haja wewe kufika hapo, ngoja nije mimi mwenyewe. Akaja na pikipiki, alipofika pale kanichukua kanipeleka mpaka roji fulani hivi. Nilipofika kaniambia wewe utakuwa unakaa huku, weka mizigo yako. Nikabidi niweke begi langu. Nilipoweka begi langu pale hivi, akaniambia sasa twende nyumbani. Kaenda nyumbani pale nimesalimia. Baada ya kusalimia, unaona, kulikuwa kuna vishughuli vidogo tu, yani nahisi kila aliandaa yeye mwenyewe, unaona, ili isije kuonekana labda nilienda alafu kulikuwa hamna issue, unaona. Kulikuwa kuna ka upande kadogo tu hivi kamebomoka ka nyumba, niambia nisimamie mafundi tofali, yani sehemu ambayo anajenga tofali zenyewe hazivuki 20. Yani na maana kanitoa Musoma mpaka Mwanza kwenda kusimamia ujenzi wa tofali 20. Umeelewa? Nikasimamia kweli, wamejenga. Walipomaliza, kwa hiyo mama niondoke, kaniambia subiri subiri kwanza, kuna kazi nyingine nataka ufanye. Umeelewa? Kusema kwa sababu wewe ndo kijana wangu pia hapa hivi, inabidi na wewe sasa utumike ukweni. Nikasema sawa. Unaona, muda huo silali nyumbani, nalala wapi? Guest. Sasa kuna siku ilikuwa ni saa 8 usiku. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, umeelewa? Maana siku ya Jumapili mara nyingi mimi sipendagi kutembea tembea sana, napenda kukaa nitulie, umeelewa? So nilikuwa nimelala zangu pale hivi, unaona, hata mchana sikutokea kule ukweni, kwa nimelala tu hivyo hivyo, unaona. Nilikuwa na kiela changu pembeni, nikachukua msosi nikala, nikasikilizia, unaelewa. So nikasikia simu inaita saa 9 hiyo, nikashika simu, nikajua ni mke wangu Paulina. Kuta ni mama. Nikamuuliza vipi, akasema kwa nini hujaja nyumbani? Nikamwambia leo nilichoka, alafu pia hakukuwa na kazi, nimeamua tu nilale. Niambia au mwanangu umevusha, umeelewa, labda unataka upunguze uzito. Nikamwambia hapana. Mwanangu sema tu, najua huku kwetu labda vyakula si vyakula kule wanatia karanga, unaona. Kipika mboga anaweka karanga, alafu sometimes maziwa nini, yani unakuwa unakula vile vyakula asili. Sasa mama mkwe akasema labda na kichupa. Umeelewa? Labda nimevuta mtu napunguza nini kichupa, umeona. Nikamwambia hapana mama. Akasema ngoja nije. Nikamwambia sasa mama, mbona usiku unakuja vipi ukikabwa na vibaka huko? Nikamwambia ngoja nikuletee chakula, umeelewa? Sababu huja. Nikamwambia saa 9 hii navumilia, umeelewa? Navumilia, asubuhi nitakuja kunywa chai. Akasema hapana, tayari chakula chako kilikuwa kimeandaliwa, ila nilikosa mtu wa kumtuma. Sasa wacha nije mimi mwenyewe. Nikasema sasa hapa inakuwa vipi? Nikamwambia mama, unasumbuka bure na kusumbua. Basi kama ni hivyo mimi nije nikichukue iko chakula. Akasema hapana, umesema umechoka sana leo, wacha nikuletee. Akasema leo hapa inakuwa vipi sasa, unaona? Alafu ina maana saa 9 hii akija nani anamrudisha, na akija inakuwa vipi yani? Umeelewa? Akasema sawa, nikasikilizia. Mara mlango unagongwa. Mimi siwezagi kulala na suruali, uongo mbaya. Siwezi kulala na suruali, siwezi kulala na mpensi mkubwa mkubwa, siwezi kulala mimi na taulo. Mimi nalala na boxer, umeelewa?
Nalala na boxer, tena boxer ile ambayo kidogo pana pana kidogo, unaona huku chini, ili kidogo niwe napata pata hewa, umeelewa? Sipendagi kujibana, unaona. Na unajua boxer ni fupi. Sasa nikajiuliza nivae shuka nikamfungulie. Na unajua mida saa 9 pale hivi mwanaume yote najulikana huwa tuko vipi mida hiyo, umeelewa? Huwa tuko on fire, tuko mzuka, umeelewa? Nikasema wacha nichukue mshuka, nikachukua mshuka mimi nikajigubika, kaenda nikafungua mlango. Nilipofungua mlango kaingia. Unajua bwana guest bwana, si hamna viti kule au siku hizi vipo?
Inategemea na guest aina gani. Hata zamani zilikuwepo viti wanaweka.
Basi ile gesti haikuwa na viti bwana, nisiongope. Ni kitanda chenyewe tu haya, kwa sababu mle watu waendage kufanya vikao, umeelewa? Mule ukifika ina maana inajulikana, yani kama ukumbi wa mpira ni mabenchi tu, unafika unakaa inajulikana, umeelewa? So pale kulikuwa kuna kitanda basi, umeelewa? Kafika nikakaa mimi huku konani mwisho mwisho huku nimekaa. Baada ya kukaa pale kaja na mama mkwe naye kakaa, umeelewa? Alipokaa sasa kakalia nusu shuka. Simejigubika hivi kipindi nakaa kitandani, maana si lingine limening'inia. Kakalia na yeye ile shuka, unaona. Alafu baada ya hapo kaweka msosi, ananiambiaje? Maji yale pale kanawe. Umeelewa hiyo ngoma? Sasa najiuliza nainukaje, kakalia shuka pale, umeelewa? Na mimi niko on vibe, umeelewa? Nafanyaje, umeelewa? Inuka kanawe pale. Kaniambia na mimi pia nina njaa, yani sijala, yani nataka tule wote, inuka kanawe, umeelewa? Kumwambia mama inuka niinuke na shuka, naona jau, umeelewa? Kumwambia mama nipe suruali hapo, kifua wazi mzee, na boxer tu mzee.
Juu ulikuwa kifua wazi.
Sitakagi mambo mengi mimi, unaona. Sasa mama sio kwa ashasoma mchezo kwamba huyu mwamba huyu humu anaweza kawa hana nguo kabisa au ana boxer au ana pensi, unaona. Na ile kutokuamka pale hivi akajua huyu kuna kitu. Sasa kakomalia pale pale, chakula kinapoa, kakifunua na kufunua, naenda unaona. Anambia kwani wewe unaga wazee huko kwenu unaambiwa mara kumi kumi? Sasa pale nikamwambia mama inuka basi hapo hivi umekalia shuka niinuke na. Anambia yani unanisumbua mimi mama mkwe wako, mimi niinuke uvute shuka. Wewe si ni mwanangu, inuka kanawe. Mzee, nikafungua shuka taratibu, nikainuka. Nilipoinuka huku nimeifikisha nyingine kiunoni, yani kushusha, naona jau, umeelewa? Niambia kanawe, umeelewa? Chakula kinapoa kwa sababu saa 9 huwa kuna baridi kali pia. Alafu mboga yenyewe ilikuwa ni nyama, umeelewa? Nyama ina tabia fulani, ikipoa inaganda mafuta yale, umeelewa? Sasa kaniambia mboga inaganda, umeelewa? Ikabidi niamke. Nimeamka zangu taratibu, najikunjua kwenye shuka kama vile chatu anajivua gamba. Taratibu nikabaki kwenye boxer, shuka ikatua chini twa, kabaki kwenye boxer. Mama mkwe kacheka sana yani, umeelewa? Sasa mama mkwe anacheka, mimi nashangaa, yani ni kipi kinachomchekesha yeye yani? Anacheka mimi kubaki kwenye boxer anafurahi au anacheka nini? Nikahisi labda kalewa, unaona. Alafu nikakumbuka Paulina alisema mama sio mnywaji, yani hatumii kilevi cha aina yoyote. Nikasema sawa, unajua watu wa Mara sisi ni wagumu, umeelewa? Nikasema baridi. Nikaondoka zangu pale hivi nikakaza, fika nikanawa. Baada ya kunawa nikarudi kula, mama kalivuta lile shuka kaliweka pembeni yake, na maana tukakaa tumbili, niko kwenye boxer na yeye kaja na kinguo chake alichovaa kikaa kinafika kwenye mapaja humu. Akasema sawa twende. Umeona?
Ukawa unakula naye.
Tukala, unaona. Tumekula pale hivi, tumekula sasa Kila nikila maza ananiangalia, yani ananiangalia jicho fulani hivi la mahaba, yani jicho fulani hivi la yani lile la
Mama mkwe alikuwa ni lika kama wewe. Mama mkwe alikuwa kama miaka mingapi?
kina mama mkwe vijana bwana, watu wanawahi kuzaa siku hizi mzee. Mtu miaka 17, 18 ana mtoto, unaelewa? Kwa hiyo ina maana 18 kuja 18 jumlisha 18 miaka mingapi? 20, 36. Si ndio hivyo? Haya, tunaongeza miaka mingine mitatu inakuwa 39. Si ndio hivyo? Kwa hiyo ina maana mama alikuwa avushi miaka 43. Cheki, kwa hiyo bado mama kijana ana hela bwana, mtu anazeeka ana hela mzee, wanazeeka wala sio kuwa na hela, umeelewa? Mama alikuwa bado, unaona. Kula ukimwangalia mama unarudisha jicho chini, afu anakuambia mbona unaniogopa, mbona unaniogopa, afu mbona huniangalii, mbona unakula kwa aibu, mbona una aibu. Yaani sasa mwanamke ndo anakuambia mwanaume mbona una aibu. Umeelewa? Na tumezoea mwanaume ndo anamwambia mwanamke kula, usione aibu, mama mkwe kula. Umeelewa? Sasa mama mkwe ndo ananiambia kula, usione aibu, mbona una aibu, umeelewa? Mama mkwe alikata tonge moja. Baada ya kukata tonge kalifinyanga kulifinyanga, unaona, kaja kunilisha mwanaume. Alafu pale niko mwisho wa kitanda, unajua ile huwezi kurudi nyuma, unaelewa? Kwa hiyo lile tonge linakuja, yani wewe ni unakwepesha tu macho, yani macho ndio yanakuwa kama yanakwepa, unapeleka kushoto kulia, tonge linafika kinywani. Kula baba, unaona. Kasema sawa, wacha niwe kinda la ndege. Nikachama mimi nikala mtonge huo wa ubwabwa, ikachukuliwa tena nyama na ikaletwa. Sasa baada ya mimi kula nikawa sasa nalishwa. Na kipindi nalishwa, mama akachukua kile chakula kaja kakiweka mapajani kwangu hivi, umeelewa? Kasogea sasa jirani, tumegusana hivi, unaona. Kwa ina maana yeye kashikilia bakuli la ubwabwa hivi, alafu bakuli la mboga kaliweka mapajani kwangu hivi. Anachukua ubwabwa ananilisha, chukua nyama ananilisha, unaona. Yaani hivyo mwanangu unakula kama mtoto yani. Baada ya hapo toa chakula kaweka pembeni, unaona. Baada ya kumwambia kuwa nimeshiba, alipomaliza hapo kanishika mikono kaniinua mpaka sehemu ya kwenda kunawia pale. Kaninawisha mama mkwe, kainama, unajua kinama nguo inapanda. Kanilisha, kaninawisha, kuninawisha pale hivi. Kaniambia haya, rudi kitandani. Karudi kitandani. Kaniambia umeoga? Nikamjibu ndio nilioga. Sasa si umekula sasa hivi? Kaoge. Umeelewa? Akasema sawa. Nikaenda kuoga. Nimemaliza kuoga, nikamwambia mwanangu naomba na mimi nikaoge niende nyumbani. Akasema sawa. Mama mkwe katoa lile gauni lake.
Bado unamwangalia hapo hapo anatoa gauni.
Sasa unafanyaje? Wewe unafanyaje? Au ile ilikuwa mbinguni, ile gesti, umeelewa? Tuko hivi na gesti za zamani vyumba vidogo hivi, unaona. Naangalia mama mkwe, ila sasa unakuwa kidogo aibu, utafumba fumba macho, unaona. Katoa lile gauni, kaweka taulo, kaenda kukoga. Alipotoka kukoga kaja niambia mimi siwezi kurudi nyumbani saa hizi. Nikamwambia mama, tatizo nini? Kisema kuna vibaka pia, unaona, kuna majambazi, naweza nikakutana na majambazi na saa hizi hamna boda. Boda ambaye naweza kumpigia simu labda kunipeleka sehemu yoyote, mwisho huwa ni saa ngapi? Saa 8. Ila nimeforce kanileta na ameshaondoka. Kwa hiyo mimi nalala. Nikamwambia mama, mimi nakupeleka, usijali, umeelewa? Mimi nakupeleka kwa sababu mimi nimezoea kutembea hata usiku wa manane. Kaniambia
Kwani hapo kulikuwa hamna chumba kingine labda ambacho labda anaweza kusema labda umchukulie pembeni?
yeye ndo bosi, kwa sababu yeye ndo alinipangisha mimi kule. Nilijua nafikia nyumbani, nimetoka na hela yangu ndogo tu labda ya vocha vocha, kuweka vocha basi, umeelewa? So chumba alinipangisha mwenyewe Na huwezi saa 9 hiyo watu wamelala, sometimes vyumba vimejaa, unaelewa. In short hakutaka chumba kingine kifupi, kwa sababu kama angekuwa anataka chumba kingine angeweka oda mapema. Unaona, nahitaji chumba kwa sababu ile guest ile yeye ndo alinipeleka, na maana nawafahamu. Au kama angetaka kuondoka angemwambia boda usiondoke, nisubiri. Umeelewa? Lakini alimruhusu boda kaondoka. Umeona? Kwa hiyo mama mkwe kagoma nisimsindikize, akasema atalala. Unaona? Nikasema sawa mama. Akamwambia sasa wewe unalala hivi au hivi? Akasema mimi nalala vyovyote. Akamwambia yeye mlala sasa tuone. Mama kalala upande huu, mimi naye nikaforce kulala upande mwingine hivi. Kaniambia.